Kiti chako. Naamini tuko na wachungaji katikati yetu. Sitaki kufanya kazi peke yangu, nataka uwekelea mikono na baadaye tutaomba moja ombi moja. Tuko na Miriti ako hapa, Pastor Jonathan ako hapa, wachungaji tuko nao hapa. Wekelea hao watoto wa Bwana mikono tunapoenda kuimba hii wimbo, na kuna muujiza unatendeka. Kuna mtu anapanguza machozi yake sasa hivi. Mtu wa Mungu, kazi yenu, wekeleeni mikono katika jina la Yesu Kristo. Naamini mafuta yenu, hiyo mafuta yenu ninaiamini, naamini mafuta yenu, hiyo machozi inapanguzwa. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Kuna uwezo wa Bwana unatendeka katika maisha ya mtu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea hiyo kilio umelia, Bwana ipanguse. Hiyo machozi umetoa, Bwana ipanguse katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo machozi umelia sana, umelia kutosha, umelia kutosha, umelia kutosha, umelia kutosha, umelia kutosha, umelia kutosha. Maisha ya shida, maisha ya machozi. In the name of the Lord. Hiyo kilio, hiyo kilio umelia, hiyo kilio umelia, hiyo kilio umelia, hiyo kilio umelia, hiyo kilio umelia. Neema ya Bwana ifikie kila mtu. Neema ya Bwana ifikie kila mtu. Neema ya Bwana ifikie kila mtu. The power of God, the power of God in your life, in the name of Jesus Christ. Oh, you are sitting Lord. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Every power, every demonic spirit working upon your life. Nimepatiwa nguvu na mamlaka chini ya kila utawala wa giza. Ninavunja na kamata every spirit of darkness, kila roho yote premature death, come out, come out, come out, come out to your life in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ. Maisha, machozi uliolia mama, machozi uliolia, machozi uliolia, hiyo roho ya kuzunguka, every spirit, every spirit stagnation, roho ya kusimama pamoja, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake. Maisha ya kuzunguka mahali pamoja na kuhangaisha huyu, na kuhangaisha, na kuhangaisha, in the name of the Lord. Msichana, roho ya kuhangaika, umehangaika sana, umehangaika sana, umehangaika sana, umehangaika, umehangaika. Rehema ya Bwana, nguvu za Bwana zikashuka juu yako. Nakataa, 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 nakataa roho ya wale ambao tumekuwa hapa, simameni mshikane mikono yenu, ishara ya kuamini ya kwamba Bwana ametenda. Shikaneni. Wangapi wanaamini Bwana ametenda? Wangapi wanaamini Bwana ametenda? Wangapi wanaamini Bwana ametenda? Kuna mtu ameanza mimba sana, anabeba inatoka, na ako kwenye mkutano huu. Ukibeba mimba inatoka, hata hujui itakuwaje. Uko hapo kwenye mkutano na unapobeba mimba inatoka. Anytime you carry, you be pregnant, inatoka. Bwana ameniambia hivi ya kwamba hii haitatoka katika jina la Yesu. Hii haitoki katika jina la Yesu. Hii haitatoka. Ngojea. Ngojea. Sijui kwa nini nasikia hivi. Kuna mtu ambaye alikuwa na mawazo mabaya ya kutaka kujimaliza. Sijui nasikia kwa nini. I feel hapa kuna mtu amehangaika sana kiasi ya kusema ya kwamba nataka kujiua. Nataka kujiua tu. Nataka kujimaliza. Si Mungu afungue milango mikubwa mbele yako. Uko hapa na ulikuwa na wazo ya kutaka kujimaliza. Uko hapa katikati ya mkutano huu na ulikuwa unataka kujimaliza maana ya kile ambacho unapitia.
Yale maisha umepitia ni mazito na magumu. Uko hapa katikati ya mkutano, njoo hapa. Simama hapa mbele. That is a special prayer. Simama tu hapa mbele. You have been thinking of killing yourself. Kuja hapa kasichana, njoo hapa. Mungu hawezi danganya. Ni mwanzo wako, mwanzo mpya. Bwana anaanza mwanzo mpya na wewe. Bwana anaanza mwanzo mpya na wewe.
Jesus.
Bwana anaanza mwanzo mpya na wewe.
Yes. Mm.
Today you are crying. Tomorrow you'll be loving for what God atakuwa amefanya.
Mm. Hallelujah.
Usijiue. Bwana ako na mpango mzuri. Usijimalize. Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Usijimalize. Najua umefika mwisho, lakini mahali umefika mwisho, naona mlango umefunguliwa.
Yes.
Njoni hapa niwaekelee mikono. Karibieni hapa niwaekelee mikono. Waajabu. Shakala baba basa. Shakala baba basa. Watoto wako wameteseka. Watoto wako wameteseka. Watoto wako wameteseka. Oh, msalaba. Oh, msalaba. Wameumia. Mioyo yao imeumia. Wameumia kwa yale wamepitia. Wameumia kwa mashida wamepitia. Hawa watoto wameumia. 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 Yesu ameumia. Siku kama ya leo nawekelea mikono yangu. Siku kama ya leo milango ianze kufunguliwa. Siku kama ya leo napanguza machozi yao. Roho ya kujitoa kitanzi, roho ya kujiua naivunja. Roho ya kujiua, roho ya kujimaliza naing'oa, naing'oa, naing'oa. Every spirit of devil naing'oa. Nawapatia kesho pia, kesho ya baraka, kesho ya ushindi. Kibali cha Bwana kikaonekane juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikakufunike kwa jina la Yesu Kristo. Father, nakushukuru. Mungu ametembelea tauni hii. Kazi ndiyo hii, haiko. Bwana, Bwana, kumbuka ndugu huyu, kumbuka ndugu huyu. Leo hii nafungua milango yake, nafungua milango yake kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa maisha ya kuteseka, maisha ya kuteseka. Wewe, maisha ya kuteseka, roho ya kuteseka, ondoka, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu nimewaombea watatu ama wanne, wakuje wasunguke hapa, kujeni hapa kwa madhabahu. Kuna upako mpya Bwana anataka kukupatia. Sungukeni. Wale nimeombea walikuwa wanatafika mwisho ya kujimaliza, wasogee hapa. Waajabu. Simba yupo. Waajabu. Sipandeni. Bwana waajabu. Waajabu. Wewe waajabu. Waajabu.
Vile mnapopanda hapa kwa madhabahu na mumeona watu hapa, hivyo ndivyo kuanzia dakika hii watu watakuwa wakikuona.
Yes. Amen.
Amen. Amen.
Glory.
I'm declaring to you,
Yes.
Yes.
life of suffering, maisha ya kuzunguka. Angalia huyu Masai, huyu ni Masai jamaa ameteseka, anauza viatu ai bado hapati customers, amezunguka miguu imeisha, viatu imemalizika, hapati customer.
Yes. Yes. Yes.
Amefikia kiwango ya kwamba aseme ya kwamba kuna haja gani ya kuishi.
Yes.
God is opening a door for you.
Amen.
Mungu anakufungulia milango.
Amen.
Sio lazima Bwana akubariki na viatu hivi. Kuna milango Bwana anaifungua.
Amen.
Sijui ni nini ambayo Mungu anataka kutenda na wewe.
Yes.
God is opening a door for you.
Yes.
Na kama vile watu wanavyokuona hapa, wametuzingira hapa na watuangalia, hivyo ndivyo utakuwa ukiwaona, maana Bwana atakuwa amekuinua.
Yes. Amen.
You will not be under, hautakuwa chini, utakuwa juu.
Amen.
Naona miguu, viatu imeisha, umezunguka hii kabiria na town ukitafuta pesa. Si Mungu huyu ambaye tumemhubiri hapa, si Yesu huyu ambaye tumemhubiri hapa, si afanye jambo kwa ajili ya ndugu huyu?
Yes.
Si huyu Yesu ambaye tumenena juu yake, si amesema amekanzo maisha ya kuzunguka mahali pamoja?
Yes.
Si kuanzia leo hii maisha yenu ya kuzunguka mahali pamoja ishe.
Yes. Amen.
Kasichana, nini swali gani? Ni nini? Semeni afanye maajabu.
Afanye maajabu.
Inauma, inauma mtu mzima akilia kwa ajili ya maisha ambayo amepitia. From today, from today, from this moment, you will never cry again.
Yes. Amen.
You will never cry again.
Amen.
You will never cry again.
Amen.
I declare a miracle.
Yes.
And the instant miracle. Right now in the name of the Lord.
Amen.
Ya kwamba utatoa ushuhuda kwa yale Bwana atakuwa amefanya.
Yes.
Furaha yaja.
Amen.
Tangaza furaha sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndugu, umezunguka tauni haupati kazi. Sema. Sema amen. Umezunguka hii town haupati kazi. Maisha imekuwa magumu mpaka imefikia. Sikilizeni, nataka kutoa ushuhuda kabla sijaombea watu. Mimi nilikuwa ninaishi hapa Kabiria, sio mara yangu ya kwanza kuishi. Wapi Mwanzia? Mwambia amekuja, ameondoka, kesho atakuwa hapa. Hii Kabiria nimetesekea hapa. Sina chakula, sina nini, mpaka siku moja nikaamuka nikasema la hasha, wacha nirudi Ukambani. Nikachukua karatasi ilikuwa ya yellow, ilikuwa inaitwa Maamboro, nikaweka nguo zangu, nilikuwa na shilingi 200, nikasema wacha nikufie nikufie Ukambani. Kama watu wamepitia hii mambo, nimekuja nimerudi hapa Kabiria kuwakomboa.
Amen.
Nilitoka hapa Kabiria nikiwa nalia na nimerudi hapa kufanya usilie. Mimi nilililia hapa Kabiria, wewe utalia. Utalia wewe. Nililia kwa niaba yako. Niliteseka kwa niaba yako. You will never cry. Hautalia hapa Kabiria. Kabiria nililia. Na nilikuwa nafanya kazi ya shule inaitwa St. Matthew Senior, sijui kama iko ya secondary, lakini kama vile nasomesha secondary ninateseka, nateseka, nakaa kama panya ya kuomba. Si kama uliona panya inateseka na ina mguu. Nilikuwa nateseka hapa Kabiria, nilitoka asubuhi na mapema nikiwa na karatasi ya yellow ya mapolo, nikaweka nguo zangu na Nikaamuka asubuhi mapema saa 10:30 ili gari za kabiria zisiongeze pesa. Nilikuwa na 200. Nizikuta ya kwamba za Machakos ziko 200. Ainuliwe Bwana, maana za hapa zilibeba na 50 shillings. Na nilipofika stage ya Machakos nikapata zingine matatu ikiimbiwa 100 100 Machakos. Wakati nilipofika Machakos niliona ni kama nimetoka hell. Nikaangalia, nikazunguka. Hata wakati nilikuwa naona manyumba ninaona ni kama ya kabiria. Hautatesekea hapa kabiria katika jina la Yesu. Hautatesekea hapa kabiria katika jina la Yesu. Hautatesekea hapa kabiria. Nilisema kwamba sitakuja kufanya kazi kabiria ama sitakuja kufanya kazi town, nitakuja kuhubiri, nikomboe wale ambao wamefungwa.
Amen.
Amen. Musa akasema kwamba sitakaa kwa Farao nikiona mandugu yangu wakiteseka. I will never eat together with Farao nikiona wakiteseka. Leo umekuja nisalimie, nipatie high five. Tulihubiri pamoja wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema sitakaa kwa Farao nikiangalia madugu zangu wakiteseka, afadhali niende niteseke na wao. Akakimbilia aende ateseke pamoja na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika siku ya ukombozi. Semeni ukombozi. Semeni ukombozi. Siku ya ukombozi haikuangi ya mchezo. Kama vile hamtateseka katika jina la Yesu. Yeyote aliyemtesa tunamtesa sasa hivi katika jina la Yesu. Yeyote aliyewahangaisha tunamhangaisha katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nilijua katika mahali, katika harakati zote za kuhangaika kuna kuanga na mwanadamu nyuma anakuhangaisha.
Yes.
Shetani hafanyangi kazi na ng'ombe, anafanya kazi na mwanadamu.
Yes.
Ukiona ndugu yangu umeteseka, ujue kuna mtu ako nyuma yako anakufanya uteseke. Inaitwa ukweli, na ukweli ni mchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli ni nini?
Uchungu.
Ukiona ukiwa uko na huzuni, ujue ya kwamba kuna mtu ambaye amefanya ukuwe na huzuni na anafurahia huzuni wako.
Yes.
Akitembea anasema wacha nikatiwa mguu nipate utajiri. Ukiona akiondoka hivi anasema nikatiwa mkono nipate utajiri. Sema hakuna mtu atafurahia, atafurahia mimi. Sema hakuna mtu atanifurahia, hakuna mtu atafurahia.
Hakuna mtu atanifurahia. Hakuna mtu atafurahia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua akiona na macho.
Hallelujah.
Mungu atakuona, atakuinua akiona na macho. Mungu atakuinua akiona na macho. Hautateseka kabiria hii. Sema hautateseka. Sema sitateseka. Useme kwa nguvu,